Upo usemi unaodai kwamba inawezekana moja kati ya nguvu ambazo zimehusika kumnasa dada yetu Diva the Boss kwa bebi wake wa sasa hivi ni hizi story ambazo zimeanza kuzuka sasa hivi. Sasa sijui nianzie wapi kukuelewesha mtazamaji wa Gossip Unlocked, lakini sio kesi, nitaanzia sehemu ambayo unatakiwa kufahamu na kumjua vizuri shemeji yetu wa sasa hivi, na ni wakati gani mgumu ambao anamweka dada yetu kwenye msongo wa mawazo sasa hivi. Huyu jamaa ukipita kwenye ukurasa wake Instagram pale utaona kazi ambazo anazihusisha nazo. Moja ni ushauri wa kimapenzi, yani ushauri wa kimapenzi kwenye saikolojia hizo za kimahusiano kwenye ukurasa wake Instagram, na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa. Wako watu ambao amekuwa akipenda sana zile clips zake ambazo alikuwa akiposti. Hiyo ni michongo yake ambayo amekuwa akiifanya. Sasa hivi unamkumbuka pia kuna dada mmoja ambaye amewahi funguka pia kwamba alikuwa anahitaji mume wa kumuoa na akawa anatembea na bango hivi barabarani kwa ajili ya kutafuta bebi ambaye anaweza akaishi naye. Kuna kitu ambacho pia yeye alikizungumza kuhusiana na jamaa yetu huyu ambaye sasa hivi ndo shemeji yetu. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walijiuliza sana ni kwa nini, yani ameweza vipi kumnathanasa dada yetu Diva the Boss. Hivi itakuwaje yani kwa mfano siku Diva akachomoka kwenye ndoa alafu akafunguka kwamba jamani, mimi nilivyokuwa nimeolewa pale sijui hata sikumbuki ilikuwaje kuwaje. Haya mambo yapo bwana. Anakumbuka dada yetu Wema Abraham Sepetu alisema hakumbuki ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na mahusiano na moja kati ya shemeji yetu ambaye wengi sana walimlaani yule mshikaji wetu au vipi, anajulikana kama PSK. Wema anasema yeye hakumbuki ilikuwaje kuwaje, anahisi kama kuna kitu kilichezeshwa pale. Sasa isije ikawa ndo kinachomkuta dada yetu Diva, kwa mujibu basi wa hawa wananzengo ambao wamekuwa wakizungumza. Dada yetu Mange pia alimnanga sana shemeji yetu, ikapelekea mpaka Diva kumind sana. Wako watu wanamuhusisha jamaa yetu hapa. Anyway, ngoja kwanza nipite hapa alafu nitakurudisha tena kwenye mstari ili unielewe vizuri, maana mwisho wa siku unaweza kuona kama na kupotezea time wakati natakiwa unielewe vizuri. Naanzia hapa. Shemeji yetu bwana, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona kazi yake ambayo anaifanya ni kansela za mapenzi, saikolojia hizo za mapenzi na ndoa, lakini wengi wao basi wanavyodai. Au nianze kwa widada ambaye alikuwa anatafuta mume na baadaye tunaona alikuja akampata na bango lake. Yeye amefunguka kwamba anamfahamu jamaa vizuri sana. Jamaa ni moja kati ya wale wa jamaa ambao ni wanajihusisha na utapeli wa kimapenzi kwa mujibu wake. Basi ukipita huko kwenye mitandao utaona clip yake akizungumzia hivyo kwamba anaamini jamaa ni tapeli wa kimapenzi, yani it's not a real man, sio mwanaume ambaye unaweza ukamtegemea eti kwamba anachokizungumza na anachokimaanisha. Na jamaa amekuwa ni moja kati ya wale gentlemen ambao wanakuwaga serious sana. Mara ya mwisho bwana alikuja kwenye kipindi pale kwa Wasafi FM ambacho anakifanya Diva cha mapenzi na akaongea maneno mazito sana. Diva akawa analeta ubishi na kumbuka kwamba mimi bwana sijui nini na nini wanaume na nini. Jamaa akasema ukiingia kwenye 18 zangu utakuja kuamini kwamba mapenzi yana nguvu sana na vitu kama hivyo hapo. Leo bwana hatuamini, tunaona Diva kaingia kwenye 18 za jamaa yetu hapa. Sasa kuna watu wanasema jamaa bwana kwanza ni mganga. Noma sana. Wako watu washakutana naye kwenye Mission Town za kiganga na wengine wanasema aliwatapeli kwa sababu alichoahidi hakikutokea pia. Kwa hiyo jamaa amekuwa na mission nyingi sana. Wako watu pia wanasema jamaa ni mzee wa dua sana. Yaani jambo lake huwa halishindikani. Akitaka jambo lake basi anapiga dua tu afu vitu vinakaa mwake mwake. So kuna details ziko nyingi sana hapa. Sijui ipi ni ipi. Huyu dada yeye amekazia kwamba jamaa ni tapeli wa kimapenzi kwa sababu akimtizama na ameshawahi kukutana naye, ameshawahi kumtafuta, uongeaji wake na vitu vyake, lakini deeply hayuko hivyo ambavyo anavyozungumza. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Leo bwana Diva akapost video clip anamsifia jamaa, akamwambia nasikia baby bwana wewe ni mganga. Sasa kama wewe ni mganga fanya kuniroga ili mimi nirogeke kabisa, yani nizame humo ndani. Yani habari yetu za mniokoe sijui nini, Diva hataki, anachokitaka kama kweli jamani mganga amloge afu apotee mazima. Mimi nafikiri pia inawezekana make sense kwa sababu kama mtu ashakuchukua alafu baadaye ukaja kujitambua kwamba wrong number, hiyo itakuwa sio kitu kizuri. So ni bora tu akumalize, yani teke teke, alafu maisha yaendelee. Sijui mtazamaji wangu wewe unaonaje hapo, kwa sababu baadaye ukija kujitambua afu ukatoka itakuwa very aibu. Kwa Diva anaona kama kweli mnasema jamaa mganga kaniloga, basi aniloge nifie huko huko nisije kutoka nikajitambua, maana nitakuwa nimezua aibu kweli. Na Diva bwana ni moja kati ya wale wanawake ambao hakuna aliyekuwa anategemea eti kama Diva anaweza akaolewa kizembezembe kama ambavyo aliolewa. Mpaka sasa hivi anaishi na mtu ndani. Jamani, bongo hapa tusihame, kwa sababu ukihama Utakuwa unatafuta stress mwenyewe mtazamaji. Sasa yanayoendelea kwenye ndoa ya dada yetu Diva bwana ni hivyo tu kwamba jamaa sasa hivi anapigwa vita sana. Fikiri tuamini na tukubali tu kwamba jamaa bwana ni saundi zake, tuna mtoto kamuelewa. Haya kiganga haya tupige chini, kama yapo yapo tutajua tu, kwani shida nini? Mambo mengine tutaharibiana tu mahusiano watazamaji, au vipi? Endelea kuitazama vizuri Gossip Unlocked, dakika chache we'll be back.